Yes, kwa majina ni Yawa. Tumekuwa tukiona kuna jamaa kutoka ODM, party leader Oburu Odinga amekuwa akitrend sana mtandaoni na maneno ya power power. So mi nataka kuuliza hii power yenye huo Oburu alikuwa anasema ni power gani? Juu kuna Wakenya waelewi. Mi naye najua ni power gani, lakini kuna Wakenya yenye hawajui kama ni uji power, Kenya power ama ni power gani, ama ni ile power ingine ile ya ndoa. So unaona kuna Wakenya wengi wanataka kujua ukweli. Najua hiyo story, sisi kama wananchi tumekuwa tukiona Oburu Odinga ni TikToker, mtu ambaye hayuko serious kama party leader. Ye mwenyewe ni youth leader na anapaswa kuturepresent kama mayouth. Ye hiyo afanyi kazi yake, ni akienda kwa podium ni kuongelelea maneno ya power. Niliona juzi walikuwa hadi na Wanga walikuwa wameenda kuongelesha wananchi kwa kaunti fulani. Oburu alikuwa ameanguka chini. Mzee ana power, mzee ameisha, mzee ana nguvu. Si Oburu Odinga, usiongelele maneno ya power na wewe mwenyewe huna power. Ungekuwa na unatumia hiyo power yako vizuri, ungesimama kama kinara wa mayouth hii Kenya, kwa sababu wewe ndio youth leader. Na hiyo power yenye unasema, ungesimama na hiyo power yako uturepresent vizuri, utupiganie kama Oburu Odinga, kwa sababu sisi tumekuwa tukiuliwa kwa maandamano, vijana wanauliwa kama kuku, tunapigwa malisasi, tunapigwa marungu, wengine wanakuwa hadi abducted. Vitu kama hizo Oburu haoni. Yeye anaona tu maneno ya ODM na hiyo power yenye anataka. Kwanza hiyo power utapata hiyo power penye Kasongo wako yeye ndo ako na hiyo power yote. Unajua Kasongo ako na power kuliko Oburu Odinga. Oburu hana power, ndo kwa maana analia maneno ya power power. Ungekuwa uko na power, ungekuwa unalia maneno ya power, ungekuwa unalilia story ingine. So Kasongo amekuosha hapo. Niliona hadi amesema amekuchallenge, amesema ati huyu jamaa anataka power mara sijui nini nini. Hiyo power huwezi patiwa. Kasongo kama atarudia tamu yake ataenda na Kindiki ama atoe mtu mwingine. Wewe Oburu, hiyo power ya deputy president hiyo huwezi ipata, hiyo imeenda na ilienda kitambo. Na unajua mtu kama Oburu Odinga siasa yake yote amekuwa akishikwa mkono na ndugu yake Raila. Huyu jamaa ana nyota, ana qualities of a good leader, ajui uongozi, hawezi jituma kama mwanaume. Wanaume wakienda pale nje kuongelesha wananchi, Oburu Odinga siasa yake anapangwa tu. Raila anamwambia we ni ndugu yangu, kuja hapa kuwa MCA. We ni ndugu yangu, kuja hapa kuwa senator. We ni ndugu yangu, saini nimekufa nimekuacha na Kasongo hapo atakupatia power mbele, na hiyo power utapatiwa. Raila penye yako hiyo spirit yake atakuwa anaona tu venye ndugu yake anahangaika akihitaji power. Power utapatiwa. Kama ndugu yako ndo alilemewa kupata hiyo power na alikuwa na machineries wote, Wakenya walikuwa nampenda, lakini wakati wa kura anachezewa poka, apati hiyo power. Oburu ndo ataweza? Kama hiyo cheo yake kidogo ya youth leader ndo imemshinda, ya deputy ataweza? Oburu, we una power, sisi kama mayouth hatukujui. Naweza sema hadi hatujai kuona, na very soon tutakuwa tunakutoa mbio penye tumekuona, kwa sababu utu represent sisi kama mayouth, sisi kama maGen Z, hautimizi ajenda yetu. Kwa hivyo kelele ya power power hiyo ishe kabisa. Tunataka empowerment, tunataka wananchi wasikizwe na Wakenya kwa jumla. Fanyia wananchi kazi kama senator, wacha kulia maneno ya power power, upewe deputy na hiyo cheo kidogo ilishakulemea. Hakuna kenye unapewa kama Oburu Odinga. Wewe endelea kuimba hiyo ngoma yako ya power. Kwa majina ni Yawa.